Naitwa Engineer Johnson Mwabati AK Mzito kitaka.
Pointi 3 Young Bulls wameweza kupewa baada ya kulikuwa na ile pending case. Unazungumziaje pia hii itaongeza morali kwa timu ama kuna nini tena?
Sio kwamba itaongeza, tayari ishaongeza, kwa sababu unaona kupata points ambazo umezifightia kwa haki yako, sio jua that's a plus. So tunashukuru ofisi imefanya kazi yake, imeleta haki ambayo tumeikubali na that's all. Hiyo ni sheria na lazima ifuatwe na kila mtu. Hata mimi hapa golikipa wangu alikuwa na red na sikumfield kwa sababu ni sheria. So if you field an eligible player, you are here to lose the game. That's it.
Mechi 15 Young Bulls unbeaten. Unaweza summarize vipi msimu kufikia sasa kwa Young Bulls?
Sija summarize chochote kwa sababu safari bado ni ndefu. So we are just wishing, tuna hope tu Mungu awe pamoja nasi, azidi kuwa kusikia maombi yetu na ifikapo kilele cha ligi basi at least tu malengo yetu yatimie. But for now, so far so good, but not very excellent because hatujafika ile safari, bado hatujafikia kilele.
Na kufikia sasa changamoto gani ambayo mmeiona kama Young Bulls?
Changamoto kubwa ni financing, hatuna pesa, nang'ang'ana mkopo hapa na pale. Saa hii tumecheza midweek, wachezaji wanafaa wasafiri Friday kwenda Nairobi, za challenge. Saa hii hatujui wataenda vipi, watafika vipi, watalala vipi, watakula nini. So we are back to the drawing board saa hii kuangalia ni vipi tutajikusanya ili timu isafiri on Friday. We have a match against Dandora Youth on Sunday in Nairobi.
Any question?
Bado ndio tunasalia pale pale kwa sababu sasa hivi tunazungumza ni 39 points kwenye Div 1 msimu huu mkiwa mnaongoza ligi tunapanda.
Yes. Yes. Unasema? Sijakuelewa.
Nasema matumaini yako kwamba bado tutakuwa tunapanda National Super League.
Matumaini yako kwa sababu everybody hopes for the best. Even the last person in the league hopes for the best. So we hope for the best, but it's not yet over till it's over. We're still fighting for our best so that we can reach our destination, but it's not yet. But hopes tuko nazo na Mungu yuko pamoja nasi. Tuna imani maadui ni wengi, lakini kwa sababu ya nguvu, kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu tutaibuka na tutashinda inshallah, God willing.
Tumeona fresh legs kwenye kikosi, kuna vijana wapya tumewaona, maybe tutarajie dirisha litakapofunguliwa kuna more fresh legs itakuja tuongeze vifaa ama vipi?
Sio na wasiwasi, ni wengi sana ambao wanataka kuja Young Bulls, but we don't sign anybody anyhowly. Lazima tuangalie if he fits the team atakuja, if he doesn't fit ataitamania tu kwa mbali, atakula kwa macho.
Shukran sana Patron, nakutakia kila la heri.
Thank you. Asanteni sana guys.